Habari za wakati huu mtazamaji wa Mtoro TV. Ikiwa leo ni siku njema, siku nzuri, Mtoro TV tuko mitaani. Tumebahatika kufika katika kituo cha dua cha Sheikh Sharif Majini International Mabibo jijini Dar es Salaam. Hii ni mara tu baada ya kusikia Sheikh Sharifu ana jambo. Ni kuelekea dua kubwa kabisa, lakini pia dua hii itaambatana na sadaka. Tumelazimika kuja hapa kumtafuta Sheikh Sharif Majini International ili aweze kutueleza walau kwa dakika chache dua hii walengwa hasa walokusudiwa ni wakina nani na nini na nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwa wakati huu kabla hatujafika ile siku ya dua. Sheikh Sharifu, hapa uko na Mtoro TV mara tu baada ya kusikia kuna jambo, dua ambayo itaambatana na sadaka kwa watu maalum. Labda mtazamaji sasa anataka kujua watu hawa ni wa namna gani, dua hii itafanyikia wapi na nini na nini ambacho kinatakiwa kufanyika.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha na watu kujitokeza kwa wingi kabisa kuchangia ndani ya nchi na nje ya nchi. Watu wamekuwa wakituma pesa zao, dola, euro, paundi kwa ajili ya kuchangia ndugu zetu hawa ambao tumesema makundi mawili, makundi ya walemavu pamoja na vipofu. Na hii inaitwa ni dua ya ikram, kwa kuwakumbuka hawa ndugu zetu. Wako ambao hawana mikono, wako ambao hawana miguu, wako ambao hawana macho, wanahitaji msaada, wanahitaji upendo, wanahitaji tuwasaidie. Atakapopata kilo 5 ya mchele akafurahi na familia yake na mke wake na watoto wake, akisema alhamdulillahi, wewe Mungu anakuzidishia. Na hii ndio inatakiwa kwamba wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Haya yote tunapigana katika kupigana ili tujaribu kumbembeleza Mwenyezi Mungu walau watukumbuke katika pepo ambayo amewaandalia waje waliokuwa wema. Na haya ndiyo malipo ambayo tunayafanya mambo ili tupate malipo kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna makundi ambayo yamesaulika sana. Tumekuwa tukiwakumbuka sana makundi ya mayatima. Mayatima wengi sana wanapata misaada mingi mashallah kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wako makundi ambayo ya walemavu. Hawa nao tukumbuke, kuna mlemavu ambaye hana mikono wala miguu, hana uwezo wowote wa kujishughulisha huyu kupata walau riziki ya kila siku. Na kuna mtu ambaye ni kipofu, hana uwezo wa kubeba gunia akavuka nalo barabarani, hana uwezo wa kuendesha gari, hana uwezo wa kuendesha guta, hana uwezo wa kuendesha bodaboda apate kipato, hana uwezo wa kuendesha labda beskeli au kuendesha mkokoteni. Sasa mtu wa namna kama hii anahitaji huruma ya waja waliokuwa wema. Tunasema kwamba makundi ni 200 ya watu ambao watasaidiwa, lakini mpaka sasa hivi idadi ya watu imeongezeka, imeshafika zaidi ya 300, 400, na hawa wote kila mmoja anapiga simu, Sheikh Sharifu, na mimi naomba unikumbuke katika hiyo dua. Naomba unikumbuke katika hiyo dua, nina ndugu yangu ambaye ni kipofu mlemavu, na wengine wanapiga wakiwa ni vipofu walemavu, wanahitaji kusaidiwa katika kibaba cha chakula ambacho tutaweza kutoa. Tumesema kwamba wajitokeze wa hisani, walete magunia ya mchele hapa, kwa sababu ni dua itafanyika kubwa, itasomwa Yasini ya kutosha, zitasomwa surati Kahfi za kutosha, umeelewa bwana? Vitasomwa na visomo vingine vya kutosha. Alafu baada ya visomo hivyo kafara yake ni kuwapa wale ndugu zetu wasiojiweza, tunawapa sisi, sio wao watupe sisi. Sisi tunatoa tunawapa. Na katika dua ile ambayo itakayofanyika, kila aliyetoa sadaka yake ya chakula, Mwenyezi Mungu amlipe badala katika mahitaji yake ya maisha yake, kazi zake, biashara zake, na kila analolifanya katika maisha yake liwe ni kun fayakun. Kwa hivyo hii ni dua ambayo tunawasihi wale ambao wameona labda wanachelewa, hawajachelewa, wachangie, watume katika namba zetu hizo za simu, na mtu atakapotuma apige simu atuambie jina lake, anatoa kwa niaba ya familia yake, na anapotoa, maana yake ukitoa gunia moja lina zaidi ya kilo takribani 100. Katika kilo 100 maana yake wewe umelisha mayatima, umelisha vipofu pamoja na walemavu 20. Hawa watu 20 huenda katika watu 20 wakapatikana watatu tu wakisema alhamdulillah. We mambo mangapi ambayo Mwenyezi Mungu kwako atayafungua na kuyabadilisha katika maisha yako. Kwa hivyo hii tunasema ni dua ya ikram, ni dua ambayo haijawahi kufanyika, ni dua ya chakula. Miaka ya nyuma kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Reginald Mengi. Huyu ni bilionea. Yeye alikuwa akiwaita Diamond Jubilee, anafurahi nao. Na anapofurahi mtu anaweza akadharau akadhihaki. Wale wanapofurahi hawajawahi kupata upendo kama ule. Wengine wakienda kwa matajiri wanapanga mistari na hawapewi, wanakaa toka asubuhi mpaka jioni, wengine hawapewi, ni walemavu, Hawana uwezo wa kufanya kazi zozote, na kuna wengine wanatengwa na kufukuzwa mpaka katika familia zao, na kuna wengine ambao ni vipofu hawana msaada wowote, wanataabika. Sasa hawa tukiwakumbuka na watu wakatoa sadaka zao ndani ya nchi na nje ya nchi. Siku ya kwanza nimeanza kulitangaza hili jambo ofisini, imepatikana zaidi ya 800,000. Manake 800,000 ni magunia zaidi ya mangapi? 4 na ushea. Na mtu mmoja akatoa keshi 200,000. Maanake ni kuonyesha kwamba hili jambo, tena aliyetoa 200,000 huwezi kuamini ni kijana tu wa kawaida na kazi yake ni ya kawaida tu, anatoa mpaka machozi yanamtoka. Katoa 200,000 machozi yanamtoka. Ndani ya sikukuu hii angekuwa na uwezo 200,000 hiyo kutoa, hata angeenda kuonga, hata angesaidia familia yake, hata angelipa kodi ya nyumba, hata angeenda kumlimia shamba mama yake, lakini ametoa akijua kwamba kuna dua ya ikram. Hii inaitwa dua ya ikram kwa ajili ya kuwapa ndugu zetu hawa chakula, lakini tufanye na dua ili Mwenyezi Mungu katika yale mambo yetu ayapitishe. Kazi ngumu, biashara ngumu, umeelewa vizuri eh? Labda mahusiano yako wewe magumu, kila unachokifanya upandi cheo, labda wewe unagombea serikalini hauangaliwi, unataka cheo, unataka uwaziri, unataka urais, unataka ukuu wa mkoa, unataka ushiriki, ukurugenzi katika shirika la umma. Toa sadaka utafanikiwa. Usiende kuroga kwenye tunguli wala usiende kupiga manyanga. Hizi sadaka mnazotoa za kheri, ukaniita mimi bwana Sharifu, njoo chukua magunia 5 haya. Magunia hayo mimi siwezi kula na familia yangu na siwezi kuyamaliza.
Labda tukija hapa kwenye dua, wewe niseme shekhe pekee ambaye unaongoza kufanya dua za vichinjo tofauti na wengine wote ambao wanafanya hili, lakini sasa imekujia hii ya kutaka kuwakirimu hawa wale makundi mawili haya, labda kipi kimekupa msukumo huu kuwakirimu sasa watu wenye uhitaji maalum, ukimaanisha vipofu na hawa walemavu?
Kwanza katika idadi ya dua ambazo nimefanya katika maisha yangu, tumeshachinja zaidi ya ng'ombe 50, tumeshachinja zaidi ya mbuzi 300, tumeshachinja zaidi ya kondoo 130, tumeshachinja kama sadaka kuku tu peke yake tunaletewa hata 2000 wanafika. Kwa hivyo watu wanachukua nyama. Hata hii Ramadhani ya mwisho tumechinja ng'ombe mkubwa kwa sadaka iliyoletwa na watu wakachukua ng'ombe zaidi ya 100, wamefurahi nyama, kapata kila mtu kilo 1.5, waliopata kilo 2 wamepata, mashallah, wamefurahi na mambo yanazidi kwenda. Tunapozungumzia chakula, maana yake ukimpa mtu kilo 5 ana uwezo wa kujisogeza kwa siku takribani 5, akisema kila siku akipike kilo 1, na akisema apike nusu kilo ana uwezo wa kujisogeza siku 10. Katika siku 10 hizi wewe utakuwa umemfanyia mambo mengi sana. Maisha yetu, ili mtu apate lazima atoke, lakini mtu anatoka akiwa anajua ndani ana mchele. Kwa hivyo anajua atafute mafuta, atafute maharage, na wapo wahisani ambao na imani wataleta mafuta. Wapo wahisani ambao wengine wataleta kitu ambacho wanaona hiki ni kikigawa kwa watu 200. Idadi yetu ni watu 200 japo imeongezeka. Unaweza ukaleta kwa idadi ile, na ukifika wewe mwenyewe unagawa, unampa mmoja mmoja, haunipi mimi. Kwa hivyo thawabu unazopata pale ni kubwa sana, na ndio maana leo mngia akija mtu amekulilia shekhe, toka asubuhi sijapata chochote, ukaenda ukampeleka kwa mama ntilie, akala chakula, wali, maharage, nyama ya kutosha, akafurahi. Akitoka pale dua atakayokuombea wewe ni kubwa sana kuliko ungempa pesa, kwa sababu chakula kinaenda kujenga mwili, kinaenda kujenga body structure yake, kinaenda kujenga mwili ndani na nje, kinajenga mfumo wake kuwa mzuri na akili. Ukiwa na njaa saa nyingine akili inatoka kwa sababu ni mitihani, lakini ukishiba maarifa yanaongezeka na ufahamu unakuja na mambo yanakuwa mazuri. Na ndio maana sisi tunashinda na njaa katika swaumu. Mwenyezi Mungu anatupima mitihani, anatuangalia kwa imani zetu. Tunashinda na njaa, chakula unakiona na unakipenda, lakini unashindwa kukila kwa sababu umegewa amri ya kufunga. Sasa inakuwaje mtu ambaye hajagewa amri ya kufunga na chakula anakiona, lakini hana uwezo wa kununua kile chakula, lakini hajafunga na anakitamani? Maana yake chakula ni bora zaidi kuliko pesa.
Labda sasa tukihitimisha hapa, mtu ama na yoyote, kwa namna yote wa nje na wa ndani ya Tanzania anataka kuunga mkono katika harambee hii, nini akifanye kwa Sheikh Sharif Majini International?
Nje ya nchi unataka kuniunga mkono, namba zangu za simu ziko za M-Pesa, namba zangu za simu zipo za Tigo Pesa, na unaweza ukatuma pia kwa MoneyGram. Western kwa sasa hivi hatupokei, tuma kwa MoneyGram. Ukishindwa kwa MoneyGram, ipo ile ambayo mtu analipa world limit inaitwa ile, anatuma pesa ya moja kwa moja kupitia mtandao wake. Kwa hivyo tuma kiasi unachoweza, tuma dola 100, dola 10, dola 5, dola 3, dola 50, senti 50, paundi, euro tunapokea, nitumie mimi. Na hii Ni dhima ambayo tunaibeba, na wewe unapotoa unaweka nia na watoto wako na familia yako, labda ndani una mgonjwa, unasema nanuia mimi kutoa hii kwa ajili ya chakula ya hawa ndugu ambao wameandaliwa huo mchele, wakapate mchele, na hii iwe ni kafara kwa mgonjwa wangu, Mwenyezi Mungu amfanye huyu mgonjwa aweze kupona. Wallahi thumma wabillahi watallahi, mgonjwa anapona. Natoa hii sadaka. Nimekaa sana mimi serikalini, mambo yangu hayaendi. Uganda, Rwanda, Burundi, Kenya, South Africa, popote umeajiriwa serikalini, mambo yako hayaendi. Mwenyezi Mungu, naomba katika sadaka hii unijalie mambo yangu yaende, yafunguke, utapanda cheo. Unatoa sadaka, unafanya biashara ili mambo yako yafunguke, yatafunguka. Lakini ukiwa bakhili utabaki kuwa katika ubakhili. Hal jazaul ihsani illa al-ihsani. Ukifanya mambo ya ihsani ya kheri na baraka, Mungu anakuweka katika daraja la juu, fauka darajati, anakupandisha. Na Mwenyezi Mungu awanyanyue wale wote watakaotoa na waliotoa na wanaendelea kutoa sadaka zao kwa ajili ya kununua magunia ya mchele ili tutoe sadaka. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awalipe badala wao na familia zao na maisha yao na watoto wao na jamaa zao na ahali zao na ndugu zao. Jambo hili bila ya kusahau tunashirikiana na Masjid Mtoro Online TV ambao ni wahisani wetu wakubwa, wadau hawa, lakini pia kutakuwa na mitandao mingi mno ambayo tukio hili litaenda, dua hii itaenda live, itaonekana huko tukiwa tunafanya dua na kuwakirimu ndugu zetu, na wale wenye uwezo walete kuwakirimu. Wanahitaji nguo hawa ndugu zetu ambao wengine ni vipofu, wengine walemavu, wanatembea chini, wanahitaji nguo, wanahitaji mabaiskeli hawa ya kupanda, wanahitaji matoroli ya kusindikizwa, wanahitaji viti ambao viti vya matairi wanahitaji wengine, wengine wanahitaji magongo, kuna mwingine hata uwezo wa kununua magongo hana, wengine wanahitaji viatu vya kuvaa katika magoti. Hii yote ni katika sehemu ya kheri. Ina maana leo jambo hili kama amekufa mtu aliyekuwa akiwasaidia, hakuna mwingine anayewasaidia? Hapana, lazima tujitokeze ili kundi nalo tuliangalie, ili Mwenyezi Mungu kesho na kesho kutwa shemgia Allah aje atulipe stahiki yetu tunaostahili kulipwa, kwa sababu leo tutafungua njia, basi inaweza ikawa sababu ya tajiri kuona hapa, ikawa ndio sababu ya kuja kununua viti 1000 vya walemavu, ikawa ndio sababu ya kuja kununua miguu 200 ya walemavu, ikawa ndio sababu ya kuwakatia bima 1000 ya walemavu, ikawa ndio sababu ya kuwakatia bima vipofu 2000 ya walemavu kwa haya mambo, kwa sababu atokee mtu ahamasishe wengine wafate. Jambo la kheri linatakiwa lihamasishwe, na wewe kama ni mtu wa kheri basi shiriki katika hili jambo.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni dua ya ikram ambayo itafanyika baadaye mwezi ujao ikiongozwa na Sheikh Sharif Majini International. Fuatilia mitandao ya kijamii, ingia YouTube Sheikh Sharif Majini International, ama fuatilia matangazo haya kupitia Mtoro TV. Ni kuahidi tu Mtoro TV tutakuwa mubashara siku ya jambo lenyewe. Nikwambie, endelea kuchangia kwa kutumia namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV. Wabillahi tawfik.